Mwanamume lazima aende waist, urefu
Kulingana na huwa sema hii bust na length na waist.
Bust na full length na waist.
Na waist.
Tutaandika tu jina la mtoto.
Kuandika moja na mtoto mmoja.
Mbili. Hapa watoto wanne.
Hakuna hii.
Sasa wale watakao kupima.
Tutaanza nini na tutaanza na kodi namba zao. Number 1.
Hii hawa kwenye hii list. Number 1.
List. Fuata list. Fuata kodi yetu hii. Wewe leo ni siku moja mali, leo ni siku moja leo.
Time, time, time. Songeni, songeni, hamtasikia.
Hatuna kipazio cha sauti. Tafadhali tunataka mnyamaze, musikize maagizo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kila kitu ni lazima kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitujalia hii siku kuweza kupata mahala pazuri, upepo kundufu. Ni lazima kwanza tuteni dua, tumshukuruni Allah, na dua yenyewe itatangamanisha na haya ambayo kwamba tumezowaitishia. Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutuafikia inshallah.
Amen.
Bwana Hussein, kuna dua.
القبول بنية القبول وتمام الوصول بجاه الرسول وعلى حضرة النبي نور سيدنا Muhammad المصطفى الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Naam, hamjambo tena wazazi. Ni furaha kwetu kukutana na nyinyi tena kwa mwaka mwingine. Natumai wengi wetu tulikuwepo mwaka jana kwa humu na mayatima. Alhamdulillah, tumeweza tena kukutana katika mwaka huu. Alhamdulillah. Na kama kawaida kila mwaka kwa mkia mkifanya usajili wa mayatima, lakini mara hii tumebadilisha ile system yetu. Mwaka jana mlipotuletea vitu vyenu tuliweza kuandika na kila mtoto tukamwekea, lakini ilibidi tuwaite mahala kama hapa ili muje ile kazi iliyokuwa tukiifanya kule wakati mkija kujisajili. Tulikuwa tuna kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kupima watoto zile size kulingana na ile malalamiko, twaleta nguo mara wengine ni ndogo, mara wengine ni kubwa. Natumai mara hii tulipoamua kuwapima watoto, nadhani wingi wetu zile nguo hazikuwa na matatizo yoyote. Wingi wetu nadhani ikiwa walipata matatizo ni wawili watatu, lakini wingi mashallah, alhamdulillah, mambo yalikuwa sasa. Jambo likiwa zuri huwa sisi tuendelea nalo. Gonga milango kila mahala, kwenye kufukuzwa, kwenye kutukanwa, kwenye kutolewa maneno, kila mtu atafaragiza lile analolitaka, lakini hatuchoki.
Kwa sababu ya nani? Ya mtoto yatima. Na nyinyi wazazi twawashukuru, tena twawashukuru pakubwa sana, kwa sababu muliungana na sisi katika kumwangalia nani huyu kijana ambaye ni yatima. Mwaka jana mulituinua pakubwa sana, alhamdulillah. Hiyo ni shukurani sisi Khadija tul Kubra tuitoa kwenu nyinyi wazazi kwamba mulituinua pakubwa sana kwa zile kadi tuliowapea mkaweza kuziuza kwa huyu na ule, hata kama na nyinyi pia mulipata maneno, mulipata kusutwa, mulipata kivyovyote, lakini muliweza kuonesha ule msimamo wenu, mkaweza kumuinua mtoto wenu, na sisi Khadija tul Kubra tukaweza kuungana mikono kwa pamoja. Na hakuna kitu kizuri katika maisha kama watu kufanya nini? Kuungana. Mzigo akiachiwa mtu mmoja peke yake huwa ukimwemea, lakini ikiwa ambao kwamba walijisajili kwetu Khadija tul Kubra na wale wako na sisi Khadija tul Kubra tangu mwanzo, na pengine mwaka jana walikuja kujisajili. Watu kama wale sisi tayari tunao kila kitu chao. Kwa hiyo hatuwahitaji kwenye usajili wetu kwa sababu karatasi tunazo. Lakini kuna wale wapya ambao hawajasajiliwa, wapya ambao hawajasajiliwa, twawaomba hapa kabla hatujaondoka, kama wako
Fanya nini? Wao watasimama kando. Kisha kuna wengine ndio mara kwanza wamekuja hapa, hawajajisajili, hawajui wataanza wapi wala watamalizia wapi. Tumeelewana mpaka hapo? So kama wewe mtoto wako ndio mara yako ya kwanza kumleta, ndio tumesema mumuone nani? Ashuru. Na kama wewe mtoto wako umeenda utaja kujisajili lakini hujapewa namba, utamuona nani? Tahia. Na wale ambao ni kupima peke yake watamwona nani? Samila. Tumeelewana mpaka hapo? Mna maswali? Iko clear? Na wako na namba. Tumeelewa? Wale walioko na namba wote watamwona nani? Watoto wao ni kupimwa tu shule kuu, watamwona nani? Samila. Sasa alafu kitengo cha pili ni wale ambao wameenda ofisini lakini hawajapewa namba. Umefahamu? Wao nao wataenda kando, watamwona nani? Tahia. Kisha kuna kile cha tatu ambao hawajawahi, leo ndo mara ya kwanza pia kutuona sisi, pia wao mara ya kwanza. Umeelewa? Hawajui chochote. Ima umekuwa na makaratasi ama ukuwa nayo, utamwona nani? Tumeelewana mpaka hapo? Haya,
Manake mmekuja kwa nyumba wasema zile kadi ambazo mlitupa zilikuwa zina namba. Sasa mtu akushika ile namba itakuwaje?
ndio ukienda pale utapewa namba yako. Bora tu ujue wewe ulikuwa na namba. Namba ziko kwa system. Kama mtu hajajua namba yake ataambiwa, lakini kama alipewa kadi, ndio nasema, lakini kama alipewa kadi mara ile, kumaanisha yuko kwa system.
Hiyo ameumiza ilikuwa.
Na hizo namba tafadhalini mzimemorize, tafadhalini, maanake ndio namba za watoto wetu, kwa sababu kuna siku, jamani, nyamazeni tumalize.
Sasa ndo namba zetu.
Waambiwa siku zote roho zikiwa moja lililo mbali huja, na anayepanga riziki ni nani? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hata mimi nikasema bana, riziki yako ni ipinge, siwezi. Lakini kitu nitakachokuomba kitu kimoja, sisi leo hapa tumekusanyikana si kwa lengo lingine, ni kwa lengo kwa sababu ya yatima. Na sisi tushakuwa family, tushakuwa. Ninachokiomba kwanza, tukiwa kama family, naomba tuketini kwa ule umoyo mmoja kama family, sio kama umeelewa? Tusiweke zile chuki za mbona yule mimi, sio kama umeelewa? Unajua hivi alivyoelezea Madam Ustadha Asia, kuna changamoto nyingi ambazo kwamba zilitokea kuhusu huu mradi mdogo ambao kwamba umetokea. Sisi Khadija tul Kubra tuna watoto 320, watoto 300 kwa ujumla wote. Sasa utakuta watoto 60 ni watoto kidogo sana katika ile namba ambayo kwamba, lakini ule mradi ule mwenyewe alipokuja alisema tupe fine yake akachagua. Hapa pia kuna wazazi waliweza kubea the witness. Mzazi mmoja ana watoto karibu watatu, na pengine katika ile list amebakana mmoja.
Na kuna wengine ana kupatikana kabisa. So kitu nitakachokuomba, tuweni na ule umoya wa kusafishiana nia kwamba mtu fulani amepata, basi alhamdulillah, na mimi wangu naye iko siku atafanya nini? Kwa sababu hatulali tana wala usiku. Hivi tusha press tena bana, twakuomba mpaka mtoto wako afikishe miaka 15. Twajua sisi yatima akifikisha miaka 15 ni sisi, ni dini, na sisi tuwafuata mwongozo wa nini? Sasa leo itakuwa na watoto pia ambao kwamba walikuwa na miaka 15 hawako tena katika hii system. Sasa turudi tena kwako mzazi, usiseme miaka 15 basi leo jamaa kidogo hali ni maisha sijui nini. Ikiwa leo mtoto wako miaka 15 hayuko kwenye list, tafadhali usikasirike kwa sababu ni dini. Mtoto miaka 15 akishakumaliza huyo si yatima tena, huyo ni bale anaenda mbele. Tuwafikiane kwa hilo wazazi, sababu tutakuja kupata changamoto 15. 15. Sikia hiyo? 15. Kwa sababu bali mara nyingi 13, sio? 13, 14, so mwisho kulingana kidini ni 15. Hata nao pia wadhamini ambao kwamba wanakusaidia mtoto ni miaka 10, 15. Kwa wale ambao kwamba itakuwa hawajasajiliwa, kumaanisha hawana namba. Wewe ambao kwamba mzazi mara nyingi tukukariria, shika namba yako vizuri. Hiyo namba utakwenda nayo mpaka mtoto wako afikishe miaka 15. Kama ni namba 3, ni namba 3 mpaka 15. Kama ni namba 2, namba 2 mpaka 10 na. Tafadhalini hizi namba tuzikumbukeni za wana wetu. Sina mengi ya kuzungumza, ningependa nimkaribishe ndugu yangu naye pia kidogo. Namba ninayosoma hapa, namba ninayosoma ni namba yako ya mtoto wako mpaka miaka 15. Tuanze tusianze? Kuna swali? Useme mwana wewe ana namba yake, ana namba yake. Kila mtoto na namba yake. Ndio maana tukuandika
Vile vile tulipata mtu akatupa bedsheet kidogo, akasema hizi tuwapeni wale watu ambao kwamba wahitaji. Tukaona tuingie kwa mayatima, tulienda nyumba zingine, hata mtu mwenyewe akiona ataweza kuwa na roho ya imani atasikitika. Ndio sasa.
الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكلاب. رأيت الله في